Unaona, usinipandishe juu mimi nitakupandisha.
Ah, ah.
Alisema nikimwacha anaua babangu.
Mhm.
He,
Alisema ukimwacha anaua babako.
alisema hivyo so akio
Esther, acha nikwambie first thing, hatuko hapa kulia ama kitu kingine.
Niki sasa hii story, yani hata mpaka sasa ninashindwa sasa nitaishi aje kwa hii life. Hmm? Nitaishi aje?
Esther, let me tell you one thing. In this life there are challenges. Na challenges lazima tutapitia. Unaelewa? Mm? Lazima tutapitia. Eh? Kuna ups, kuna downs, sawa? These relationships kuna zenye ziko messy. Unaona? Hata kuna zenye ziko more messier than yako. Sawa? So ikifika place una give up, Esther, mimi wacha nikwambie umekuwa best yangu college tumeenda pamoja, but mimi nimekuelewa like a girl mwenye ako strong. Hello, what's up guys, again welcome again to LevyneTV. So guys, today I'm here with another update. So guys, remember to subscribe to our YouTube channel. We are heading up to 50K subscribers. We are remaining with about some little subscribers, so be one of those subscribers and subscribe. So leo nimekuja hapa, nimeweza kupatana na Esther. So I'm here with Esther. So mkijua jana kulienda kwenda poa, nilishikwa mashati. Some of you wamekuwa kuja akisema kwamba niweze kuachana na hii kitu, like I move on to another episode, but that will not be good because nikiacha Esther akiwa hivyo stranded, mnaelewa, like I'll not be feeling good because Esther alikuwa best yangu na mimi ndo nilifanyia that loyalty test. So I have to do a follow up, nijue Esther anaendelea aje na ni make sure kwamba kama inaweza make Esther kuja kurudiana ama kama watu rudiana, niache Esther akiwa salama. So nikitoka hapa nimwache hivyo, haitakuwa a good thing. Najua wengi wenu mna prefer mnasema like Levyne achana na hiyo kitu unaweza umia, but it's a good thing. Na nasema thank you kwa kuwa caring. So I have to try like nijue Esther atakuwa vipi, watarudiana familia yako. Unajua sasa nikiacha hivi break, Esther na babake wasikizani. Esther na babake wasikizani. So nikitoka hivi niachilie this thing, mnaelewa haitakuwa a good thing, haitakuwa a good picture. So I have to make sure kwamba nimejaribu kureunite. Hata kama sita mreunite na Kelvin, make sure nimereunite na babake. So guys, niko hapa na Esther, nimepatana na yeye. Nataka nimwambie jana vile kulienda. Jana hukuenda vizuri as maybe you may be expecting. Na niweza kugongwa, but hii ni kazi yetu, lazima nipitie hayo. But I will try to be more secure next time. Na najua kile kitu kwenda poa. So Esther jana vile nilimwacha ameweza kuniambia kwamba aliweza kufukuzwa kwa uncle yake penye alikuwa. Mkikumbuka uncle yake ni yule mwenye alikuwa za kumwambia aweze kufanya an abortion, na alikuwa ni kama like alikuwa na ana promote that thing but aweze kumpatia an advice, but haikuenda poa na babake aliweza kurealize na haikuwa happen hivyo. So the good thing ni to keep on thanking God na make sure kwamba Esther sasa yako poa, Esther anaendelea poa, na hata kama kuna stress na maybe some depression inaendelea, let's keep on praying for her na atakaa poa. So leo nimepatana naye hapa, I want to know like uko vipi. Esther akaniambia kwamba kuna kitu alikuwa anataka kuniambia na tujue kunaenda vipi. So leo nimetembea, nimejaribu nikatembea na mabeshte wangu hapa fulani, just in case kitu kikitokea I can be sure like kutakuwa poa, but najua anything, hakuna kitu itatokea mbaya because Esther ako hapa peke yake na Esther yuko violent na Esther ni best yangu. Esther, mambo?
Poa.
Bado nalia. Unajua you should not be crying. Eh? Unajuanga kuna a life challenges, ndio? Si unaelewa kuna life challenges?
Hii maisha hata sasa place imefika we.
Yeah, so this is part of the challenges. So lazima ukae sure like kuna kupitia. Sawa? Kuna kupitia. Unajua fans wameongea a lot. Eh?
Najua hii maisha sasa.
Mm? Mm?
By the way, haikuangi rahisi eti kusema umeachana na msee useme mlikuwa naye alafu utoke hivyo.
Mm. Yeah.
Unaona?
Mm.
Kuna kale kauchungu kana kujanga na kanachukua muda.
Yeah, kuna kale kanabaki. Yeah.
Huwezi sema eti ukiachana na msee hivi alafu au kauchungu kanaisha. Kwani mlikuwa mmepanga ku break up?
No.
Unaona?
Mm-hmm.
Sasa mi haki place sasa hii nimefikia.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sasa uncle yangu ona sasa saizi amenieka nje.
So wacha niulize, jana nikumbuka vizuri, uncle yako aliweza kunikasirikia because nilimwambia kwamba yeye alikuwa chanzo cha kutaka kwamba wewe uweze kuabort, si ndio?
Unajua uncle yangu hakuwa anataka hiyo story.
Mm-hmm. Mbona hakuwa anataka story na yeye alikuwa part of it?
Hakuwa anataka hiyo story.
Why?
Sasa sijui hapo, yeye hakuwa anataka hiyo story. Yeye alikuwa anataka tu unless tu ukuje tu, yani uturudishe pamoja na mzae.
Mm-hmm. Mm-hmm. Like nikuja niseme babako ako na makosa, maybe ndio alikuwa anataka kuexpect ama alikuwa anataka nini?
Hata sielewi but sielewi, lakini pia yeye ako tu na hasira zake venye mzae pia babangu venye alimfukuza hivyo unajua.
Mm-hmm. Hakuna mwanaume hafai kuwa na hasira hivyo. Sasa mbona unajua babako alikuwa na right ya kuweza kuwa like akuwe na stress ama akuwe like na kitu kama hiyo ajaribu kufanya hivyo. Lazima angekasirika. Unaelewa?
Hata unaona sasa hii pia yeye amekasirika, so sasa hii hata sijui niseme nini juu.
So acha nikuulize, unasema baada ya kutoka hapo alikufukuza.
Yeye alinifukuza.
Ili happen vipi hadi akakufukuza?
Alisema sasa hii story imekuwa mob, sasa mi sitaweza. Kama babako pia amekataa tuishi huko, basi hapa pia hautaishi juu tutapitana tu na yeye bure. Unaona? Sasa mi nikajiambia okay, ni sawa, sasa wacha mi ning'ang'ane na shida zangu. Nikajiambia hivyo ndio nikatoka nikakuja kwa cousin yangu.
Kazini yako ile mmoja ama yupi?
Huyo tu mmoja. Sasa ni venye ameenda job but nilimwambia utakuja. Sasa hii nang'ang'ana hivyo tu. But stress mob.
Unajua mafans wamekuwa wakiuliza like how did this happen? Ilianzia wapi? Na kuna vitu zingine ulikuwa unasema kwamba ilikuwa inafikia time unapata umefanya kitu bila kupenda, si ndio?
Hata hizo vitu nilikuwa najikuta tu nimefanya. By the way, nilikuwa najipata tu nimefanya vitu. Vitu na nikifanya sitajua kama nilifanya. Nitasahau hivyo na hivyo. Sasa inafika
Like how? Wacha nikuulize. Unajua kuna this thing like Kelvin aliweza kupatia some nini like ornaments kama ilikuwa pete, si ndio? Na pia ilikuwa some mikufu.
na shanga.
Leo umevalia mikufu?
Leo sijavaa.
Hujavalia. Hiyo ulisema ni ya babako.
Hii si babangu.
It's another story.
Babangu alinibuy. Si uliona hiyo siku nilimuonyesha.
So ulisema kwamba alikupatia hizo. Unajua most of the things watu deal na vitu kama hizo ni about the Illuminati. Mtu akiwa Illuminati ndio hufanya hivyo, anapatiana vitu kama hizo so that anaweza ku include kwa hiyo cult. Unaelewa?
Unajua kuna church ingine pia hapa hivi, Kelvin alikuwa ana nini? Anaenda tu. Saa zingine unajua hatukuwa tunaenda na yeye hiyo church yenye tulikuwa tunaenda. Anaenda hiyo church nasema, "Hey, kwani leo ikaaje?" Ati mi wacha niende huku kwanza nione huyu pastor kwanza. Kumbe alikuwa ameingia kwa vitu zake, so mi sikuwa najua. Saa zingine inaweza kuwa usiku anajifungia kwa room, unaona? Sijui alikuwa anafanya nini.
Okay, wait a minute. Unasema kwamba kuna church alikuwa anaenda. Does that mean like hiyo church wakati alikuwa anaenda mlikuwa mnaenda pamoja ama vipi?
Alikuwa anaenda peke yake, hakuwa anaruhusu tuende na yeye. Alikuwa anaenda peke yake. Sasa naona ni kama labda kuna vitu zingine ama ameingia kwa vitu zenye si mzuri. Unaona? Juu sasa maisha yangu itachange tu aje tu once alafu ianze kunipeleka hivi surely. Hata at least ningeacha kuwa na mimba basi ingekuwa sawa. Ningejua venye naweza fanya.
Unajua kuna mafans wamekuwa wakikuja huku wakisema kwamba Esther ni kama aliabort. Unajua kuna wenye wamekuwa wakikuja wakisema like Esther ni kama aliabort or ulikuwa na that plan ya kuabort.
By the way, saa zingine unaweza fikiria vitu mingi zikakuweka kwa vitu au kuwahi kufikiria kwa maisha yako. Of course tu mtu akiwa na stress atafanya kitu yenye hakupanga. Na hakuna mtu mwenye anakuanga na stress aache kufikiria vitu mob. Lazima tu utafikiria. Mafans pia waelewe hii tu ni nini. Ukiwa kwa relationship inakuanga tu hivyo. Huwezi sema eti juu nimeachana huyo mzee leo alafu kesho ukuwe sawa aje.
Unapitia.
Huwezi kuwa sawa.
So this Kelvin ulikuwa unampenda sana. What?
By the way, Kelvin ndo alikuwa mtu wangu kwa maisha yangu yote. Si ati nimewahi mcheza, unaona? Hata kama yeye alikuwa ananicheza, but saa zingine alikuwa ananifanya siwezi ona na siwezi muuliza, unaona? But mi sikumcheza.
Hukuwa mcheza hata kidogo.
Hata kidogo. Sasa nashindwa hii yote inatokea wapi?
Unajua sasa tukianza kuingia this story, ikianza kuleta story nyingine like na Illuminati, unajua someone anaweza tumia those things aweza kukuvuta. Unaona? Maybe uko na feelings zake lakini akakuvuta na hizo vitu kuweza kuwa na feelings zake.
Najua venye tu alisema nikimwacha anaua babangu. Hey,
Alisema ukimwacha anaua babako.
alisema hivyo so akiwa
Esther, acha nikwambie first thing, hatuko hapa kulia ama kitu kingine.
sasa hii story, yani hata mpaka sasa ninashindwa sasa nitaishi aje kwa hii life. Nitaishi aje?
Esther, let me tell you one thing. In this life there are challenges. Na challenges lazima tutapitia. Unaelewa? Lazima tutapitia. Eh? Kuna ups, kuna downs, sawa? These relationships kuna zenye ziko messy. Unaona? Hata kuna zenye ziko more messier than yako. Sawa? So ikifika place una give up, Esther, mimi wacha nikwambie umekuwa best yangu college tumeenda pamoja, but mimi nimekuelewa like a girl mwenye ako strong. Sawa? A girl mwenye ako strong. So ikifika story na kwanza ku give up, mimi nashindwa like huyu ni ile Esther nilikuwa najua ama ni Esther gani? Sawa? I know umepitia a lot. Sawa?
Umepitia a lot. Na unajua social media ni nini. Kuna wenye wamekuja kwa criticize wakisema kwamba Esther ako na ujinga, Esther achane, Esther atoke.
Unajua mostly mtu mwenye hajapitia hii kitu, of course tu atasema mi niko na ujinga ama ataona mi ni mbaya. Lakini kuna yule mwenye amepitia, hata haezi ongea hivyo. Huyo naye atazidi kukuombea ili maisha ifanye nini, ichange. Sasa inakuanga hivyo, but so kama mi
So guys, leo nimepatana na Esther hapa. And as you know, like Esther amekuwa amepass through a lot. Unajua kuna wengi huko mmekuwa judgmental, maybe mnaenda huko mnasema Esther ako na makosa. Yeah. Esther anaweza kuwa na makosa, but Esther amekuwa akisema kwamba vitu zingine amekuwa akifanya without her consent. Sasa anajua like kenye anafanya. Eh? Sometimes anajipata tu. Unaelewa? You should understand. Eh? Mnaelewa what a devil can do. Anaweza kuchange what you are ukuwe mtu different. Unaelewa? You can do something chenye hujui like unafanya nini. Like my sister Esther hapa. Anapitia the same same thing. So kindly don't be judgmental. Kuna wenye wameenda huko maybe wakimtusi akisema Esther ni mjinga, Esther aache ujinga. Hapana, don't be like that. Try like kukaa na positive vibes. Like mnamwambia like Esther, mnampatia some advices. Unaona? Mnampatia advices, mnaambia Esther fanya hivi, mnampatia maoni yenu. Lakini sasa mkienda na negative thoughts kwake, ina keep on kumrudisha chini. Unaelewa? I know some of you mko hapo kweli, mnaweza kuwa mmeudhika na Esther chenye anafanya. Unaona? I know that mnaweza kuwa mmeudhika na chenye anafanya and that's good, si mbaya. But kindly try tu kumpatia positive vibes, hata kama amefanya makosa, mwambie Esther umefanya makosa, hapa fanya hivi na hivi. Esther. Si unajua like babako amekasirika sana.
Najua of course tu angekasirika, hiyo lazima tu akasirike juu. Na hata akikasirika si eti ni kupenda kwangu, unaona? Ingekuwa ni kupenda kwangu by the way singesema anisamee. Lakini najua nimemkosea sana na hata saa hii unajua hataki kuniona.
So unajua the thing ilifanya babako alikuwa sawa. The thing ilifanya ika make it ikakaa worse ni the time alikupata na simu. Unaona?
Sasa si nilimwambia kazini yangu alinipea hiyo simu, so unajua hiyo simu ingine, unajua manze hujazoea hako kasimu kadogo. Ai.
Okay, acha nikwambie, wazazi they aren't in this social media that sana, unaelewa? So mzazi anajua smartphones zinaweza spoil the relationship na smartphones zimekuwa na shida, unaona? So the moment alikupatia kwa button, at least ungecheza kama wewe, unaona?
Sasa unaona za zile sasa akili yangu yani sikuwa nafikiria hako kasimu after kuenda huko.
Ukuwa na yako ka button.
Si kazini yangu akaniambia wacha nikupee simu moja. Si mimi akanipea. Sasa sikufikiria kama nilikatazwa simu kama hiyo. Unaona akili haikuwa hapo. Mi niliona tu niko sawa.
Sawa. I know this is a burden to you. I know this load ni heavy sana.
Lakini unajua mtu by the way mtu tu mwenye hajapitia maisha kama hii yangu, of course tu atanitusi na ataona mi ni mbaya. Lakini ingekuwa amejishika, angeona hey, by the way hii ni kitu serious, si kitu ya mchezo. Ama tuseme mtu kama amepitia hizo vitu kama zenye Kelvin anafanya. Unaona? Si kawaida. Sasa kama mimi saa zingine yani hata sitaki, yani sijielewi. Akili inaweza gonga tu nataka kuona Kelvin. Unaona? Sasa nashindwa. Basi nikitusiwa pia ni sawa tu, but Mungu, unajua Mungu halalangi.
Let me wacha nikuulize kitu moja katika that relationship. Iliwahi make kwamba Kelvin aliwahi fanya kitu yote yenye ilikuwa abnormal ama like akugonge ama kitu kingine katika life yako? Maybe unajua kuna mtu akiwa into that thing, like kuna zile suspicions zenye unakuanga nazo. Unaelewa?
Mi Kelvin alikuwa ananigonga but sikuwa najisikia kama amenigonga, unaona? Nilikuwa tu na feel niko tu sawa.
Unagongwa like unavumilia hata toxic relationship bado unavumilia.
Niko tu sawa. Unaona?
Guys. I think umesikia chenye Esther anasema and maybe kuna wale wenye walikuwa wame develop a negative attitude towards nani Esther hapa. Maybe that can make you change and inaweza fanya maybe ufikirie na uone like Esther ana need help. I was planning Esther kama ingemake aweze kurudiana na babake, which I'm trying kuongea na babake, ingekuwa good thing. Esther aweze kupata maombi, aombewe, we see on how ata change ama itakuwa vipi. Naona guys, nikijituma hivi, I know hii kazi inakuanga some dangerous, ni vitu zinafanyika hapo zikiwa dangerous na maybe vitu zingine mbaya, but inabidi tu nijitume.
Because this is what I do. Kuna wengine like Levyne, achana na hiyo kitu kabisa. Nashindwa like nitaanzia wapi kuacha? Esther na need help hapa. Esther na need. The time nilimfanyia the first loyalty test ali need. Unaona? So pia me this time ana need pia. Siwezi acha like nimwachie hapo katikati nione sema Esther amepata shida nitoke. That's not a good friend. Ndio unasikianga friends ndio wale wenye wako together for the worst na pia for the best. This is the worst for Esther and I should be here like I try to nione vile kuna kwa Esther. Babako angekuwa hapa. Ama babako maybe ako huko anasikiliza. Unajua babako aliniambia most of the things apendayo kuangalia hizi vitu kwa internet. Unajua anakuanga busy.
Babangu hata si rahisi.
Unaona? So angekuwa hapa ungemwambia nini?
Babangu si rahisi. Mi babangu kitu ningependa kumwambia angekuwa hapa. Mi ningependa tu nimwambie at least tungetafuta pastor akuje atuombe na pia anisamee kile kitu nilifanya.
Awaombe, what do you mean? Wewe na Kelvin ama vipi?
Aniombee, I mean, aniombee mimi. Unaona? At least nirudi sawa venye nilikuwa. Unakumbuka alikuambia mimi nilikuwa msichana mzuri sana.
Yeah.
By the way, mimi sikuanga na story mingi, nilikuwa mtu mpoa sana. So sijui ni nini Kelvin by the way amenifanyia, nashindwa kujielewa.
So I think it's time to kusikia everything. So let me end this here. So guys, kindly keep on praying for Esther. And we know everything itarudi normal na kila kitu itakuwa poa. So guys, msiko hivyo. Najua umeudhika by the way and you have a right to, but kindly mpatie tu an advice, sawa? Mpe an advice itakuwa fiti. So guys, kindly remember to subscribe. Nitaendelea kufuatilia na to make sure everything iko poa. So Esther, wewe kazi yako ulisema kwa wapi?
Kazini yangu sasa ameenda job.
Ameenda job, hajarudi bado. Sasa itakuwa tutamngojea kwa nyumba ama vipi?
Hajarudi bado. Naweza tu ngojea akuje, then tuone venye atasema.